Taarifa kuu jioni ya leo katika Dira ya Dunia, Rais Yoweri Museveni ameagiza Wizara ya Fedha nchini Uganda kuzuia msaada wa pauni bilioni 100 kutoka kwa mfuko wa wafadhili, akidai wanafanya kazi kinyemela nchini humo. Kiongozi wa kiraia aliyeondolewa madarakani nchini Myanmar, Aung San Suu Kyi, ameshtakiwa na majenerali wa jeshi waliotoa madaraka baada ya mapinduzi ya siku ya Jumatatu. Na katibu katika Wizara ya Afya nchini Tanzania, Profesa Mabula Mchembe, anasema hospitali hazijalemewa na wagonjwa wa CORONA tofauti na inavyosambazwa katika mitandao ya kijamii.
Naam, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Ron Clifford. Tunaelekea moja kwa moja sasa mpaka nchini Tanzania ambako katibu katika Wizara ya Afya Profesa Mabula Mchembe amesema hospitali hazijalemewa na wagonjwa wa CORONA tofauti na inavyosambazwa katika mitandao ya kijamii. Katibu huyo mkuu amekana taarifa zinazoenea mitandaoni kwamba kuna maambukizi ya CORONA nchini na kusema sio kila ugonjwa ni CORONA. Mwandishi wetu Abubakar Famau amekuwa akifuatilia taarifa hizo na sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka jijini Dodoma. Abu, habari ya jioni?
Salama kabisa, za kwako?
Nashukuru pia mimi kila kitu kiko salama upande huu. Pengine ungetueleza chanzo cha kauli hii ya katibu wa Wizara ya Afya ni nini hasa?
Kwa kweli kulikuwa na hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu mitaani wakiwa wanadai kwamba hospitali au baadhi ya hospitali nchini Tanzania zimelemewa na wagonjwa kutokana na maambukizi ya COVID-19. Kwa maana hiyo, hapo ndipo katibu mkuu wa Wizara ya Afya alipofanya ziara katika baadhi ya hospitali kubwa kabisa nchini, ikiwemo ile ya Muhimbili na Mloganzila kule Dar es Salaam, na kufanya tathmini yeye mwenyewe na hatimaye kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba amezunguka katika baadhi ya hospitali hizo na kujiridhisha kwamba hakuna madai hayo ambayo yamekuwa yakienezwa katika mitandao ya kijamii.
Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amehimiza matumizi ya tiba asili. Sasa kwa nini katibu wake atoe tamko hilo wakati serikali inasema kwamba hakuna maambukizi ya CORONA Tanzania?
Naam, kikubwa ni kwamba waziri wa afya alikutana na waandishi wa habari mwanzoni mwa juma na kuonyesha vile vile matumizi ya baadhi ya tiba asili, lakini kikubwa ni kwamba alisema yeye hii ni kwa ajili ya kujikinga na kutibu maradhi mengine kama vile mafua na maradhi mengine, lakini hakuthibitisha au hakusema kwamba maana ya kuonyeshwa matumizi ya dawa hiyo kwamba kuna magonjwa au kuna mlipuko wa COVID-19 nchini, ila alisema kwamba kuna nchi jirani ambayo ina mlipuko huo wa COVID-19. Kwa maana hiyo matumizi ya dawa hizi za asili ni kama kinga kwa watu.
Kwa ujumla hali ikoje nchini Tanzania, Abu?
Kwa ufupi kuna minong'ono, watu wanazungumza hapa na pale, wengine wanataniana kwamba bwana, hata akimwona mtu anakohoa kidogo utasikia anamwambia bwana, bwana, tahadhari bwana, ipo hii kitu, vitu kama hivyo. Lakini vile vile tunaona tahadhari nyingine zile zimeanza kuchukuliwa ambazo hapo awali zilikuwa zimeanza kuachwa au zimeachwa, lakini sasa hivi watu wameanza kuchukua tena tahadhari. Ukienda katika maofisi, maduka, sehemu mbalimbali utaanza kuona tena tunarudi kule kule tulipotoka. Ndoo za maji tiririka zimewekwa milangoni na watu wanashurutishwa kwamba lazima waoshe mikono, wengine wanaambiwa watumie sanitizer, lakini mavazi ya barakoa vile vile yameanza tena kurudi. Pale mwanzo ulikuwa ni nadra sana kuona mtu wa barakoa, lakini sasa hivi ukitembea katika baadhi ya maeneo unaona watu wameanza kuvaa barakoa.
Asante Abu, natumai kwamba pia nawe unachukua tahadhari kabla ya hatari wa kuzingatia hayo ya kunawa mikono na maji tiririka, kuvaa barakoa na kuepuka misongamano ya watu.
Bila shaka ndio hali halisia siku hizi, inabidi ndio hali yetu ya maisha ili watu waweze kujilinda. Tuelekee nchini Marekani sasa. Rais Joe Biden amesaini maagizo matatu ya urais kuunganisha familia za wahamiaji zilizotenganishwa kutokana na sera ya utawala wa Rais Trump, na pia ametaka kupitia tena ajenda yote ya uhamiaji kwa ukubwa zaidi. Yusuf Mazimu na maelezo zaidi.
Katika jaribio lake la kuzuia uhamiaji haramu, utawala wa Rais Donald Trump ulitenganisha watu wazima ambao hawakuwa na stakabadhi sahihi za uhamisho halali na watoto wao wakati wanavuka mpaka wa Marekani na Mexico. Maagizo ya Bwana Biden yataanza kwa kuanzisha jopo kujaribu kuunganisha watoto wanaokadiriwa kuwa kati ya 600 na 700 ambao bado wametengana na familia zao. Utawala wa Trump ulitenganisha watoto karibu 5,500 na wazazi wao ama waangalizi wao katika mpaka huo kati ya mwaka 2017 na 18. Utawala wa Rais Barack Obama ambao Bwana Biden alikuwa makamu wa rais pia ulitenganisha watoto na wazazi wao ambao hawakuwa na stakabadhi halali za kuishi Marekani, ingawa hilo lilikuwa nadra sana kutokea kulingana na wanaharakati. Moja ya maagizo ya Biden ni kuunda jopo ambalo litaongozwa na waziri mpya wa mambo ya ndani wa nchi hiyo kufuatilia shughuli nzima ya watoto kuunganishwa tena na familia zao. Maagizo ya pili na ya tatu ya Bwana Biden ambayo yaliwekwa saini siku ya Jumanne yanaagiza pia kupitiwa tena kwa sera ya uhamiaji ya Bwana Trump ambayo ilikatisha utoaji wa hifadhi, ikapunguza shughuli za wahamiaji halali kuingia Marekani na kufuta kabisa ufadhili wa nchi za kigeni. Akizungumza akiwa ikulu ya Marekani, Bwana Biden anasema tutafanyia kazi kufuta yaliyotekelezwa na utawala uliotanguliwa ambao yanaenda kinyume na maadili na aibu kwa taifa, yaani kutenganisha watoto wakiwa mikononi mwa familia zao, mama na baba zao mpakani bila mpangilio wote ule, na kuunganisha watoto ambao bado wako kizuizini na wazazi wao. Bwana Biden pia amependekeza sheria ya kutoa hadhi ya makazi halali kabisa itakayotoa mwelekeo wa kupata makazi ya kudumu kwa raia wote takriban milioni 11 ambao hawana vibali halali vya makazi. Lakini wachunguzi wanasema kwamba hadi kufikia sasa rais mpya huyo amekwepa kubadilisha sera zenye msimamo mkali ambazo zilitekelezwa na Bwana Trump ili kuzuia kuongezeka kwa uhamiaji haramu katika mpaka wa eneo la kusini.
Naam, ni ripoti yake Yusuf Mazim. Kenya na Somalia, majirani wawili katika upembe wa Afrika, wako katika mzozo wa kidiplomasia ambao unatishia kuvunja kabisa uhusiano wao. Somalia inailaumu Kenya kwa kuingilia mambo yake ya ndani na imekata uhusiano wa kidiplomasia, lakini Kenya imekanusha vikali madai hayo. Hata hivyo, mipaka ingali wazi kama ambavyo imekuwa kwa miongo kadhaa, Kenya huku ikiwa hifadhi maelfu ya wakimbizi kutoka Somalia. Na kama mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anavyoripoti, kufeli au kufaulu kwa Somalia kuna maumivu na faida kwa Kenya.
Bomba la maji linatiririka bila kukoma na kujaza mamia ya vibuyu vya manjano katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Adan Said, mwanamume mwenye umri wa miaka 40, yuko hapa pia kujaza vibuyu vyake kwa matumizi ya leo. Wakati Said alipohepa Somalia akiwa na umri wa miaka 40, alitumaini kambi ya wakimbizi ya Dadaab itakuwa makao ya muda. Zaidi ya miaka 20 baadaye, yeye bado ni mkimbizi na anapoteza matumaini. Said sasa ni mume na mzazi, ila hali nchi yake bado ina michafuko si haba.
Wallahi inuu rajadeena hadda ilankan weli waa xun tahay. Maalintaan ilmaha dhalay waxaan lahaa mustaqbal baad heli doontiin, dowlad Soomaali baa dhalanaysa.
Sina matumaini ya kurudi Somalia tulipopata watoto. Nilifikiria maisha yetu ya baadaye yatakuwa mazuri na tutarudi nyumbani.
Haddana maantadan wax aan ka hayno ma jiraan. Hadda waxaa jirta maanta in la dhahay doorashaa jirta.
Sioni hilo likitokea. Tunasikia kuna uchaguzi unakaribia, lakini hakuna kinachoonekana kusonga.
Haddii Alla kuu diidin allaankan weli waxaa na doorto ma jiro. Waqtigan hadda uu maarag uu gabagaba u yahay.
Ninaweza kusema kwa miaka yote niliyokaa hapa kama mkimbizi, nimekata tamaa sana leo hii na hali ilivyo Somalia.
Wax na doorto oon maantadan haddan fahmi karnana ayna jirin. Wallaahi wax mustaqbal aan meesha ka hayno bataata ma jiraan. Maanta ugu rajaxunahay inta aan soo marayn hadda.
Said anajitafutia riziki kama mwenye duka hapa Dadaab, iliyo kambi kubwa zaidi ya wakimbizi nchini Kenya. Ina takriban wakimbizi robo milioni, wengi wao wakiwa kutoka Somalia. Kwa zaidi ya miongo mitatu, Dadaab imekuwa makao kwa wahamiaji wanaotoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Serikali ya Kenya imetangaza hadharani hamu yake ya kufunga kambi hiyo kutokana na gharama na tishio la ukosefu wa usalama kutokana na wanamgambo wa Al-Shabaab waliojumuika na wakimbizi hao. Lakini wakati Dadaab inawakilisha kutofaulu kwa Somalia, mtaa wa Eastleigh katika mji mkuu wa Kenya Nairobi pia imejaa Wasomali, lakini imefana kibiashara. Kuna Wasomali wengi hapa Eastleigh hivi kwamba wenyeji wameipa jina la Mogadishu ndogo. Ninakutana na Abdalla anayeendesha duka la vifaa vya elektroniki kwenye barabara ya Eastleigh. Alikimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Somalia zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Anasema wakaaji wa Nairobi wanapenda kufanya ununuzi katika mtaa huu kwa sababu bidhaa zinaaminika kuwa nafuu kidogo kuliko katika masoko mengine jijini.
30 sano ka hor iyo maanta wax weyn u dhexeeya Islii, wax shaqaa iskuma lahayn. 30 sano ka hor Islii saan uma oolin, Islii aad u dhisantay. Suuqan hadda aan joogno Garissa Lodge 30 sano ka hor wuxuu ahay lodge iska tacbaan u ahay oo lacag 50 shilin ka yar lagu jiifto.
Karibu Wasomali milioni 3 wanaishi Kenya leo kama raia na wakimbizi. Huenda ikawa muda mrefu kabla ya Somalia kupata amani. Itakapofaulu, kambi ya Dadaab inaweza kufungwa, lakini Eastleigh ni sehemu ya moyo na roho ya Kenya na mtaa huo utasalia.
Ripoti ya Ferdinand Omondi hiyo, ikizingatia Kenya na Somalia na uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Lakini sasa moja kwa moja Shadrack Mwansaso katika studio zetu Dar es Salaam, tayari kabisa na taarifa za spoti.
Nianze kwa kuangazia ligi kuu ya soka ya England. Leo Jumatano, Leeds United wanawakaribisha Everton, Fulham wao ni wenyeji wa Leicester City na Aston Villa watakuwa wakicheza dhidi ya West Ham United, huku Liverpool wao wakiwa nyumbani dhidi ya Brighton na Burnley watakuwa wakichuana na Manchester City. Je, kuelekea michezo hii ya leo, wachambuzi wa soka wana mtazamo gani? Hatimu Abduli ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Nini maoni yake kwenye mchezo wa Burnley na Manchester City pamoja na mchezo wa Liverpool dhidi ya Brighton?
Man City gari limewaka na wameweka rekodi mpya katika historia ya klabu yao kushinda michezo 9 mfululizo. Ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Guardiola alianza msimu kwa kusuasua, lakini naona sasa hivi gari limewaka. Burnley hali si nzuri sana, wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Chelsea siku za karibuni kwa mabao 2-0 pale Stamford Bridge. Kwa hiyo wana mtihani mwingine mgumu, na Guardiola sasa hivi yuko kwenye position ambayo anatamani kuwepo tangu msimu unaanza. Hii ni position ambayo alikuwa anatamani kuwepo, kwa maana ya kukalia kile kiti cha uongozi. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo nategemea Manchester City kwa moto ambao walikuwa nao Januari, basi wanaweza wakaendeleza wimbi lao la ushindi katika mchezo huo. Liverpool naweza nikasema pia kitendo cha kumfunga West Ham, unajua moja kati ya timu ambazo zilikuwa kwenye fomu nzuri sana. West Ham walikuwa kwenye mfululizo wa michezo 8 wakiwa hawajapoteza. Kwa hiyo kilikuwa ni kipimo kikubwa sana, na ukijaribu kuangalia vile vile Liverpool walikuwa wanakosa kabisa mabeki wa katikati, lakini sina shaka na recruitment ya Liverpool. Wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa chini ya Klopp, unaona kabisa na wachezaji ambao wamekuwa wakileta impact wanapopewa muda. Kwa hiyo nategemea na wao pengine wafanye vizuri, na ni mechi ambayo naamini kwamba Klopp ana kila sababu na kila nafasi ya kuweza kutuaminisha kwamba bado ana nafasi ya kuwa mshindani, pamoja na kwamba watu wengi walikuwa kama vile wameshaanza kumweka kando katika mbio za ubingwa.
Sasa teknoloji ya kisasa ya usaidizi kwa waamuzi VAR kama haitendi haki kwenye majibu ya pale inapotokea utata.
VAR ni teknolojia ambayo kwa miaka yote ambayo imekuwepo Uingereza imekuwa ikileta malalamiko mengi sana. Yaani idadi ya matukio ambayo yamekuwa na utata, tukisema tuyaweke bayana, hayapungui 100 tangu VAR ianze kutumika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nategemea yataendelea kuwepo. Yaani sio kwamba Arsenal wakadhani wao ndo watakuwa watu wa mwisho kuhukumiwa kimakosa kama ambavyo wanafikiri. Nategemea timu nyingi sana zitaendelea kulalamika kutokana na maamuzi kama haya, lakini ni mambo ambayo yanaikuta kila timu. Nadhani VAR imekuwa ni mhanga kwa karibu kila timu katika ligi kuu nchini England msimu huu.
Tukisalia katika kandanda barani Afrika, michuano ya Afrika kwa timu ambazo zinacheza ligi za ndani yaani chani inaendelea tena hii leo kwa michezo miwili, hatua ya nusu fainali ambapo Morocco wanacheza dhidi ya wenyeji Kameruni, ukiwa umetanguliwa na mchezo wa kwanza kati ya Mali dhidi ya Guinea. Hatim Abdul ana maoni gani kuhusiana na michuano hii ya chani kwa michezo ya leo?
Morocco wanajua utamu wa kupata mafanikio katika hii michuano, ni tofauti na hizi nchi zingine kama Guinea, kama Mali ambao wao hawajapata kabisa nafasi ya kuonja utamu wa kuchukua hii michuano ya CHAN. Kwa hiyo ukiachana na haya mataifa ya Waarabu, unakuta timu nyingine ambayo imewahi kupata mafanikio katika michuano ya CHAN ni DR Congo, ambao wao ndo wamewahi kuchukua ubingwa huu mara nyingi zaidi. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa kuna mwamko kutoka kwenye hivi vilabu ambavyo kutoka kwenye haya mataifa ambayo yenyewe hayajawahi kufika katika hatua hizi kubwa katika hii michuano. Kwa hiyo tutashuhudia pengine nusu fainali ambazo zitakuwa na ushindani. Morocco anaweza kawa na nafasi kwa sababu anajua umuhimu ama anajua kinachohitajika kuweza kupata ile ndoo mwisho wa siku, lakini nadhani kwamba Guinea pamoja na Mali wameonyesha na wao pia hali kadhalika kwamba wana nia na wanataka kuweka historia mpya, kwa sababu watakapoweza kuchukua michuano hii ya CHAN, maanake kwa wao itakuwa ni mara ya kwanza, lakini pia watakuwa wamejiweka kwenye historia kwamba ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa ni ziada kwenye kuchukua ili kombe, tofauti na yale mataifa mengine ya Waarabu pamoja na DR Congo ambao peke yao ndio wamewahi kuchukua michuano katika kipindi cha nyuma.
Na sasa tugeukie mchezo wa riadha ambapo uongozi mpya wa shirikisho la riadha nchini Tanzania RT umeahidi kufikisha sehemu ya mafanikio mchezo huu, wakianza kwa kuandaa wanariadha ambao watakwenda kushiriki.
Mashindano ya Olimpiki, huku akihitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali kufanikisha malengo haya. John Bayo ni makamu mwenyekiti mpya wa RT.
Maandalizi ya Tokyo yanatakiwa yaanze mapema. Ni wawili tu wamequalify, sababu wachezaji wetu ni wachache, hivyo wengi hawakuqualify. Isipokuwa tunataka tuanzishe Olympic Possibles Camp ambayo itakuwa tuangalie kama wanaweza kuqualify watu wengine zaidi ya pale. Labda niwaambie tu kitu kimoja kwamba hakuna mtu anaweza kufanya kazi peke yake bila mashirikiano. Mashirikiano haya yanazungumzia kwanza yaanzie Baraza la Michezo ambalo ndio chombo kinachosimamia michezo, vile vile serikali yetu ambayo itaona kwamba sasa umekuja viongozi ambao labda watupe support ya kutosha tufanye hivyo, na vile vile wanariadha wetu kwamba wawe comfortable kwamba sasa hivi wameingia viongozi ambao wako committed kwenye mambo ya riadha.
Mwisho wa dondoo za kimichezo.